Pata agizo kutoka kwa ofisi ya halmashauri kwamba tumeagizwa tutoe mabasi madogo yaendayo wilayani katika mkoa wa Morogoro. Lakini kutokana na agizo hili sisi tumelipinga kwa sababu mabasi yetu haya ya wilayani tunategemeana na mabasi ya mikoani, kwamba tunategemea mabasi ya mikoani yashushe abiria ili na sisi wa wilayani tuweze kupakia tuweze kuwapeleka huko vijijini. Sasa ili agizo ambalo limetoka kwa viongozi wa halmashauri, sisi kwa kweli linatuathiri sana kiasi kikubwa kwenye biashara zetu.
Lakini kwa hilo watu kuwapeleka kule ni sawa sana na unyanyasaji, wanataka kutumia nguvu kubwa sana. Lakini ile eneo nalo hawajapata hasara. Upo uwezekano wa soko la Mawenzi kuhamia pale ili huduma zingine watu watazifuata pale. Sawa, wakiweka stendi nani, wakiweka soko pale watu wataenda, sio lazima lazimisha ya magari kwenda kule. Lakini tetesi tulizokuwa nazo kwa Msanvu Property wanarudi hapa. Kwa hiyo halmashauri wanataka kubaka mapato.
Lakini mimi kama mmiliki naona kutakuwa na athari kibiashara pamoja na kiusalama wa abiria, kwa sababu magari yetu sisi tunategemea abiria kutoka mikoani, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita, wapi, na abiria hao wanafika usiku sana. Kwa hiyo sisi kama wamiliki wa mabasi yaendao wilayani hatuko tayari kwenda kule Mafiga kwa sababu tutaanguka kibiashara na pia abiria watakuwa hawatokuwa tayari kwa sababu ya kiusalama. Kwa hiyo hatuko tayari kwenda Mafiga.
Safari ruti ni ile ile, tulichobadilisha ni stendi tu, kwamba wewe utakaa huku kwa kurahisisha huduma. Sasa hapa anagoma nini? Na tutachukua hatua kali kwa kweli, kwa sababu tunapotaka kufanya mambo yaende tunahitaji support. Lakini before, kama wanahisi katika hiki ili tulilolifanya wana mapendekezo, wafanyabiashara au wamiliki wa magari wana mapendekezo, waje watuone, waseme sisi tunapendekeza hiki na hiki na hiki, tutaangalia. Sio kwamba hawataenda kule, kule lazima waende Mafiga, ile stendi lazima ianze kutumika.